Kila aliyeokoka anapaswa kuwa moto. Kwa nini? Kwa sababu Mungu wetu ni moto. Na kawaida vile alivyo baba ndivyo alivyo mwana. Bwana asifiwe. Ndio maana wanafunzi au Mafarisayo waliwahi kumuuliza, tuonyeshe baba. Yesu akasema, anionaye mimi anamemwona nani? Yes. Kwa hiyo hakuna namna baba anaweza akawa tofauti na mtoto. Biblia inasema Mungu wetu ni moto. So kama sisi tumetokana na Mungu na yeye Mungu ni moto, inapaswa na mimi na wewe kuwa moto. Kama Mungu wangu ni moto, na mimi ninapaswa kuwa moto. Biblia inasema hivi, hamjui kwamba ninyi ndinyi miungu? Kwenye kitabu cha Zaburi. Lakini pia mwandishi wa kitabu cha Yohana ananukuu kutoka Zaburi. Anasema ninyi ndinyi miungu. So kama sisi ni miungu, Mungu wetu ni moto na sisi ni miungu, maana yake tunapaswa kuwa moto.